Wote tunafahamu kuwa Manara baada ya kwenda Marekani miezi miwili iliyopita nyuma aliahidi kwenda kukutana na Mange Kimambi, lakini haikufanikiwa na Mange alikataa kabisa kuonana na Haji Manara, akieleza kwamba huenda Manara ametumwa na watu na nini kuja kumfanyia mabaya na nini. Kwa akamwambia kabisa Manara, wewe hatuwezi kuonana kabisa ukija Marekani. La tulimuona Manara mara kadhaa alikuwa akiomba kukutana na mwanadada Mange Kimambi wakati yuko Marekani, na vitu kama akamwambia niko mitaani kwako, njoo basi tuonane na nini, you see, lakini hawakuweza kufanikiwa kuonana.
Mimi.
So Manara bana hana kinyongo bana. Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram anaandika, hatimaye Mange kaolewa tena bana, usikate tamaa hadi ufe dadeki. Kweli au kama kweli ikawe kheri harusi yake na tunategemea sasa ataachana na ndoa na mahusiano ya watu, aendelee kuupiga mwingi na mzungu wake. Naambiwa huyo mzungu mthungu ni mzibua vyoo maarufu huko USA. Kiufupi, choo kikimuona tu kabla ya kukigusa kinazibuka chenyewe. Manara kaweka emoji kama anakimbia hivi. All in all, safi hii, utulie sasa na uache midanga bata wahid njoni hivyo. Manara kaandika na vitu kama hivyo. Kamtania kwamba njoni kwenye app ya Bugatti nina ubuyu mwingi kuhusu shemeji yetu, you see, akamtagi sana pale. Alafu kuna mtu mwingine akamjibu Manara akamwambia mtu anayezibua vyoo ughaibuni anapata era nyingi kumzidi msemaji wa timu ya Tanzania, sababu kwa weupe kazi ngumu zinaripa era kubwa kuliko. Usi ukaandika Kiswahili gani? Kazi za afisini. Hiki Kiswahili sio poa. So by the way, tunachozungumzia ni kwamba ujumbe wa Haji Manara kumpongeza Mange Kimambi kwa kuolewa, na tunajua kweli ndoa ni jambo la kheri bwana. So kama mtu kaolewa, sisi tumpongeze bwana kwa ndoa hiyo, na Mwenyezi Mungu amjalie waweze kuishi miaka mingi na mke wake, you see. So Manara ameweza kutuona, watu wanajuaga Manara na Mange Kimambi hivi hivi na vitu kama hivyo. So tuishie hapo leo, bado tunazungumza na ndoa ya Mange Kimambi. Yes.